Hapa ni katika kitongoji cha Kalkamol, kata ya Oloipil, tarafa ya Loliondo, wilayani Ngorongoro. Nyuma yangu ni maboma ambayo ni ya wafugaji. Yanadaiwa kwamba asilimia kubwa ya wakazi wake wanatoka katika maeneo mbalimbali nje ya eneo hili. Ni moja ya maeneo ya kilomita 1500 ambayo yana asilimia kubwa ya vyanzo vya maji, mazalia ya wanyamapori na pia mapito ya wanyama. Pamoja na kwamba maeneo haya huwa yanakuwa na makazi ya muda, lakini inavyoonekana baadhi ya wafugaji wameweka makazi yanayoonekana kama vile ni ya kudumu.
Jina langu ni Profesa Jafari Kideghesho, ni mkuu wa chuo cha usimamizi wa wanyamapori. Pia tunafanya tafiti zinazohusiana na masuala ya wanyamapori, mazingira na utalii, na pia tunatoa ushauri wa kitaalamu katika maeneo hayo. Kama tutapoteza lile eneo, Serengeti haitakuwepo, Ngorongoro haitakuwepo, kwamba Maswa Game Reserve haitakuwepo, Ikorongo na Grumeti hazitakuwepo, hata Masai Mara ile ya Kenya haitakuwepo, kwa sababu kile ni chanzo kikuu cha maji. Kama hamna uhifadhi, maana yake ni baada ya muda hata wewe mtu utatoweka. Ni sawa na unakata tawi ambalo umelikalia.
Naitwa Profesa Alex Kisingo, ni naibu mkuu wa chuo taaluma utafiti na ushauri katika chuo cha usimamizi wa wanyamapori cha Mweka. Kiikolojia ni lazima tuchukue hatua fulani kusaidia kurudisha hii katika hali yake ya awali. Kilimo katika eneo la hizi nyanda ambayo ilikuwa maalum kwa ajili ya kulisha mifugo na wanyamapori zimeongezeka kwa zaidi ya mara 200 katika kipindi cha miaka 20. Kwa hiyo unaona mashamba yanazidi kuongezeka katika yale maeneo. Na ukweli ukiangalia eneo lile ni eneo la milimani. Kwa hiyo kidogo mvua zipo za kutosha. Kwa hiyo kila mkulima anapenda kupeleka kwenda kulima upande ule. Tukiruhusu kidogo basi yale maeneo hata ambayo yalikuwa yanapatikana kwa ajili ya kulisha mifugo kidogo na wanyamapori yatakuwa hayapo kwa sababu kila mtu atapalima. Lakini wasema kupanga ni kuchagua. Katika nchi yetu na ardhi nyingi sana inayofaa kulima. Kwa hiyo sio lazima ulime kila sehemu. Baadhi maeneo mengine utayaacha yajenge kuwa miji, mengine tutawekea huduma za jamii, mengine tutalima, mengine tutafuga mifugo yetu na mengine tutaacha kwa ajili ya wanyamapori. Kwa hiyo lazima tukubaliane kwamba kwa swala la Loliondo na Serengeti ecosystem tumeamua kupanga vile vile kuweza kupata uchumi wetu kupitia utalii na uhifadhi. Kwa hiyo ni muhimu kidogo kuweza kukubali eneo lile vile vile tuliache kwa ajili ya matumizi mengine ambayo sio ya kilimo. Kwa tunaona nyanda zinapungua kwa sababu ya kilimo katika eneo lile. Na ni kwa sababu watu wengi wanaokwenda kule hakukuwa na udhibiti. Mtu anaamka asubuhi ameanzisha shamba lake anapotaka. Anaamka asubuhi ameongeza mifugo kutoka maeneo mengine labda ya nchi au hata nje ya nchi. Lakini vile hata aina ya wanyama tunaowafuga.
Naitwa Dr. Koslema Male, ni mhadhiri katika chuo cha usimamizi wa wanyamapori Mweka. Eneo pale ina uwezo wa kusapoti kwa baadhi ya vijiji hadi 6400, wengine tukuta hadi 4000, lakini idadi ya ng'ombe kwa kijiji unakuta imefika hadi 40,000, wengine 21,000 na wengine 37,000. Kwa tarafa nzima imebaki takriban asilimia 32 tu ya nyanda za majani au nyanda za malisho kwa ajili ya mifugo. Ili eneo lililoondoka limeenda wapi? Ni kama mwenzangu alivyotangulia kusema kwamba limeenda sasa kwenye shrubland au maeneo ya vichaka. Mbinu wanayotumia sasa ni kubadilisha mfumo wao wa maisha, ikiwemo sasa kuhama kutoka kwenye kutegemea zaidi mifugo, wamehama kwenda kwenye kilimo. Hiyo ni mbinu moja hapo. Ya pili ni kufuga small stock, naita mifugo wadogo kama kondoo na mbuzi, ambao sasa changamoto yake ni nini? Tunajua kwa wastani kwa ng'ombe ambao anafika hadi kilo 400 300 unaweza kumuuza hadi kwa milioni 1 pointi, lakini sasa inabidi afuge mbuzi wengi kufikia bei ya yule ng'ombe. Kwa hiyo sasa inawafanya wafuge at least wawe na mbuzi wengi. Sasa ndio maana imekuwa inverted kwamba ratio ambayo ilikuwa inafaa iwe ng'ombe watatu kwa small stock moja imegeuzwa sasa kwamba ni mbuzi watatu kwa ng'ombe moja. Sasa hiyo ni madhara kwenye hali ya nyanda za malisho kwa sababu ya aina ya ulaji wao, hasa kondoo, sababu kondoo na ng'ombe wanashindana Katika wote ni grazers, kwa maana wanakula nyasi. Jamii wenyewe hawapendelei hilo, wenyewe wanatambua tayari hilo ni changamoto. Katika utafiti wetu tumegundua hilo. Baada ya kuongea nao wale wazee wanasema kweli hili ni changamoto, hawakuwahi kuwa nayo. Sasa tukawaambia, je, zamani walikuwa wanafanya nini? Wakasema miaka ya zamani, kwa sababu lile eneo lilikuwa mostly walikuwa wanafanya ni pastoralism. Changamoto mpya sasa zinaanza kwamba hata tumezoea ile jamii ilikuwa ni jamii ambayo inaishi kwa undugu zaidi, hata maeneo ya kuchunga hawazuiani, kwamba unaweza ukatoka na mifugo yako kutoka kijiji A ukaenda kijiji B, lakini hawakuzuii. Sasa wamefikia hatua sasa within ndani ya kijiji waanze kulimit mifugo kutoka kijiji kingine, kutokana na kila mtu ameanza sasa kulinda eneo lake, ambayo sasa hiyo ni badiliko la tabia kwenye tabia zao za maisha sasa.
Jina naitwa Rudolf Mremi, ni mhadhiri katika Chuo cha Usimamizi wa Wanyamapori Mweka. Unaweza ukaangalia zaidi ya nusu ya eneo la Loliondo. Kwa kiasi kikubwa sasa eneo lile haliwezi kusapoti idadi ya mifugo pamoja na wanyamapori, na hii imesababishwa sana sana na shughuli za kibinadamu, hususani mifugo ambayo kwa kiasi kikubwa imekuwa inalishwa katika eneo hilo.
Kwa mujibu wa wataalamu hao ambao wamefanya utafiti katika eneo hilo kwa muda wa miaka 10, vyanzo vya maji vilivyoko kwenye eneo hilo pia vina uhusiano mkubwa na mito inayotegemewa na wananchi na viumbe wengine ukiwemo Mto Mara. Ni moja ya maeneo ya kilomita 1500 kutoka katika kitongoji hiki cha Kalkamol kilichopo kata ya Oloipir, tarafa ya Loliondo, wilayani Ngorongoro, mkoani Arusha. Jina langu naitwa Asiraji Mvungi wa ITV.